My man, Break Time, Simple the Boy right here, special guest in the building. Yeah, Nuh Mziwanda ni aje baba? Time sana mara mwisho kwenye show ya Alikiba pale jukwani nini. Watu wanasema uliingia umelewa. Je, ni kweli?
Na si kweli, si kweli. Si kweli, ni vibe tu ambayo nilikuwa nayo kama artist. Yeah, hivyo nitaka tu mashabiki zangu wafurahi, wa enjoy. Ndio maana nilifanya vitu vingi, nilionyesha uwezo mkubwa sana pale. Lakini sidhani kama kuna kitu kama hicho, sababu hata kwenye hiyo show pia kulikuwa pombe hakuna backstage. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni vibe tu ile kuonesha watu wanataka kitu gani basi.
Najua ni kitu kizuri sana kwa mwanamuziki kuwa na kitu kingine ambacho anaweza kufanya. Ila ni kitu gani kilikusukuma mpaka kufungua baa na isiwe ni biashara nyingine?
Kwanza mi ni mtu wa watu, najua ukiachana na muziki na watu wengi sana ambao wananiangalia. Na nimegundua kuwa mashabiki zangu si kama wanapenda muziki wangu tu, sometimes kuna shabiki yangu anapenda kunywa, kuna shabiki yangu anapenda kula, kuna shabiki yangu anapenda labda awe ananiona sehemu fulani. Kwa hiyo nimefungua Mziwanda Pub kama jina langu kulitumia vizuri kwenye biashara. Sababu watu wengi wanaokuja pale ni mashabiki zangu, alafu na pia nakuwa najua ni watu aina gani wananipenda. Kumbe hadi watu wazima wapo ambao wanampenda Nuh Mziwanda ambao sikutegemea kiukweli. Kwa hiyo kuna watu aina tofauti wanakuja pale. Kikubwa ni kuweza tu kufanya pesa iingie kila siku kwenye mlolongo wa maisha yangu.
Bana, siku mbili hizi umeshapata bahati ya kukutana na Amber Lulu?
Sijapata bahati ya kukutana naye.
Nimemwambia aje naye kwenye interview. So sasa sijajua kama anaweza kaingia muda huu au akaja labda baadaye na nini. Ukikutana naye hivi uso kwa uso, nini story ambazo mnaweza mkapiga? Kwa sababu nilishasikia juzi kati mmegombana tips.
Mimi nitapiga story gani na mtoto wa kike? Sina story ya kuongea naye. Sina, yani hatuwezi tukaongea hivyo. No.
Inawezekana yeye akawepo na wewe ukawepo sehemu na maisha yakawa yanaendelea.
Inategemea, yani siwezi kulizungumzia sana, lakini ujue kila kitu kinatokea kwenye maisha freestyle. Mnaelewa? Kwa hiyo kama utakuwa kuna amani na utulivu, yeye ataleta amani na utulivu, basi kutakuwa kuna amani. Kila mtu atafanya mambo yake na watu wake ambao kaja nao hiyo sehemu.
Design kama ni kweli muda umeshaenda, so vitu ni vingi vinaendelea, maisha yamekuwa mengine kabisa. Ile ni kitu gani ambacho unakimisi sana kwa Zuena?
Hakuna nachomisi sasa. Hakuna hata kitu kimoja ambacho naweza kukimisi kutoka kwa yule mwanamke. Sababu sasa hivi kila mtu ana mitikasi yake, mimi na mitikasi yangu na yeye ana mitikasi yake. Yale yalishatokea, ilikuwa haiwezi kujirudia, wala sina mpango huo, wala simfikirii.
Watu wana note Nuh ni msela sana. Hebu tuambie kuhusu hiki. We ni msela sana au ni mtu wa design gani, umeamua kuishi kwenye maisha gani ambayo unaamini kwako ni sawa? Amba huyo anapiga simu. Yep, niko juu kuingia tu, nimekaa juu. Sasa nisikize nikwambie. Wewe hebu jifiche kwanza pale. Bonge moja la pozi. Nini siri ya mafanikio yako mpaka unanenepa tu hapa katikati hivi?
Jamani. Kuna nepa mayonnaise. Nakula sana mayonnaise.
Haya kwenye chips.
Yes.
Kabla sijapoteza muda au vipi bana? Juzi kati hapa kulikuwa kuna taarifa ndogo ndogo za wewe na Nuh kugombana sehemu ya starehe. Nini shida? Ni mapenzi yale ambayo mko nayo?
Unampa sana shavu mwanangu. Hii si interview yangu mimi. Sasa
Tunaanza kupiga story pia. Nuh si mshikaji wako pia tunajua.
hapana, mimi sina ushikaji naye kabisa. Ushikaji wa kawaida tu, lakini sio ushikaji huu wa kusema ushikaji. Yaani kugombana kivipi? Mimi sielewi hata sababu tugombane. Labda alikuwa anataka kiki apush nyimbo yake.
Nani alianza ugomvi kati yako wewe na Nuh?
Yeye ndo alianza.
Ilikuwaje? Hebu nihadisie kidogo tu.
Sikumbuki ilikuwaje vizuri sababu ghafla tu nimeona mtu kibao mara nini hivyo. Sasa mwenyewe siwezi kukaa kimya. Mtu mimi akinigusa siwezi kabisa eti nimwangalie.
Ushawahi kuwa na mapenzi na Nuh ya serious kabisa?
Sijai kuwa na mapenzi naye, nilipita tu. Mimi sio type zangu kwa watu kama Nuh.
Bahati mbaya akatokea labda hivi akakuomba msamaha, wewe ikawaje, akawa anahitaji mahusiano na wewe.
Lazima aombe msamaha, mimi si mtoto wa kike.
Uko tayari kumsamaha?
Lazima atubu.
Lakini pia nikwambie ukweli kwamba mshikaji wangu mnyama kabisa niko naye hapa. So bahati mbaya Nuh huyu hapa akatokea. Nini unaweza kumwambia?
Kumwambia nini? Siwezi kumwambia chochote, nitamwambia nini yule au tuongee nini?
Okay, nje ya mziki ni kitu gani ambacho unakifanya?
Ambacho mimi nakifanya nje ya muziki. Hii sasa hivi vitu vingine, tuongelee vitu vingine.
Kwenye akaunti yako kiwango cha chini kwenye zile tatu ni kama how much hivi? Na Nuh je, akipata bahati ya kukwambia bwana nimekwama nisaidie, unaweza kumsaidia?
Siwezi kumsaidia, mimi mwanamke nimetoa jasho, nimetafuta hela, kwa nini sitafute? Sipo bwana, una vitu vya ajabu.
Amba, hem niambie kwenye akaunti yako kiwango cha chini kabisa ni shilingi ngapi?
Cha chini kabisa yani, cha chini kabisa account, maana na account tatu. Cha chini kabisa mimi account yangu ina milioni 10.
Ndio ambayo ya chini.
Samahani bwana, wewe kwa nini umenikutanisha na huyu?
No, ni si wasanii bana, sometimes hivi vitu lazima vi happen nini. Mimi najua ukweli.
Simple, sikia nikwambie kwanza, yani akaunti yangu tu ina milioni 10 ni kitu ambacho hasira. Mwanangu mwambie aoneshe hata kadi ya benki hapo. Tu tunabishana tu. Aoneshe kadi ya benki mwanangu.
Okay, mimi nitakuja hapo. No, hebu niambie ukweli. Kwa nini wewe ulimpiga Amber Lulu kwenye kiwanja cha Starehe juzi baada ya kumaliza show ya Alikiba?
Ah, sijui nizungumze. Wewe Simple, mimi unanijua mwanangu. Wrong time. Mimi naweza nikakaa kweli nipigane na wewe?
Bwana, watu wengine saa nyingine wanatafuta na nyimbo mpya.
Umeelewa? Yaani nimfuate huyu nimpige mimi, yaani inanisaidia nini au nitapata nini kutoka kwa huyu?
Kivipi yani?
Utapata nini mwanangu, ana nyimbo mpya huyu.
Kwanza nimemzidi kwa kila kitu. Mimi msanii kitambo, nafanya ngoma kali kitambo.
Kipi? Kipi yani? Bwana.
Na hit song nyingi. Huyu ana hit song ngapi?
Ngapi? Ngapi?
Umeelewa? Huyu ana vitu, huyu skanza kwenye video queen tu tunamjua video queen, anavaa vaa vinguo vyake that's it. Sasa inapokuja naongea shit kuhusu mimi wakati ajui mimi nilipotokea na nimehaso vipi hadi kufika hapa, anakuwa anafeli. Huyu mwanangu lakini anafeli.
Kweli mwanangu.
Wewe nasikia ulikuwa naye kwenye mahusiano ndio sababu.
Mimi ni date na huyu, siwezi kudate na huyu hata kwa bahati mbaya. Hata niwe nimelewa vipi siwezi kudate naye.
Kwa nini?
Hana hadhi ya kuwa na mimi. This is Nuh Mziwanda, big brand mzee.
No, tuko hapa kwa ajili ya kujenga. Tuko kwa ajili ya kujenga.
Kwa ajili ya kujenga, sababu ingekopo kuna mitikasio ya kujenga tungeitana private. So mimi kuja hapa, maana mimi nakuheshimu Simple, nimekuja kwenye interview sababu yako wewe ndugu yangu, tunafanya kazi, najua tunaenda kufanya kitu kwa ajili ya ndugu yangu. Sasa nakuja namkuta huyu bidada, inakuwa ni mitikasi ambayo kiukweli, umeelewa?
Kwa bidada mimi na nini yani na nini na kitu gani ambacho usinikute?
Mimi na
Yaani kwa kitu gani?
profile yake unaijua, mabwana zake aliotembea nao wote 4.
Ipi yani?
Eh?
Bwana zake wote wote.
Ah, no.
Ngoja nikwambie
Ah, subiri,
Mimi msenge
simple,
subiri, subiri.
mimi, alafu Simple,
simple, sikiza nikwambie.
Ah, tulia basi.
Simple nisikilize.
Simple.
Ah, okay, sawa. Subiri mimi.
Simple, ngoja kwanza, simple.
Oya Simple, mimi nilikwambia kwa nini
Subiri.
Oh.
unafanya vitu vya
Hapana, simple.
Subiri, subiri, subiri.
fanya? Wewe
Ngoja kwanza.
Mimi si unanisikiliza?
unanizingua.
Nazingua, nakusikiza, nazingua nini?
Unanisikiliza?
Basi kwa nini umeniita umekutana naye?
Subiri.
Wewe unanijua mimi wewe.
Hapana, no. Sasa
Wewe unanijua
Subiri, subiri
sikujue wapi?
mimi wewe.
Hapana bwana simple.
Wewe Simple vipi mwanangu wewe?
Subiri, subiri. Kaa basi kwanza, kaa. Kaa, kaa. No, kaa, kaa hapa. Kaa.
Hamna bwana Simple, na anisikilize basi.
No, mimi nakuomba.
Mimi mwanangu nakuheshimu, nimekuja kwenye interview kwa ajili ya ngoma yangu mpya, mashabiki zangu
Yes, okay. Sawa. Sawa.
Wapi? Basi
wanajua,
Subiri, ah.
ipi? Hakuna simple.
lakini hivi vitu vinavyotaka kufanya.
Si hivi vitu viishe.
Hakuna.
Mimi nataka myamalize yaishe.
Vishe wapi? Yaani wewe unafanya
Ah, okay basi kaa, kaa. Sasa maongezi haya basi, okay.
bana simple bwana, mambo gani? Kwa hiyo hapa tunapeana kiki au?
Eh bana, okay basi mimi nimeshaelewa, nimeshaelewa.
So umeelewa tunapeana kiki au vipi? Mbona sijakuelewa?
Lakini tungeyazungumza
Au umekuja kuhakikisha watu hapa?
angeisha.
Sio ya kuisha, umekuja kuhakikisha watu mwanangu. Mambo ya poa bwana, sio poa. Yaani sasa huyu ni msanii wa kusema eti anakaa na mimi, yani sio ngapi?
Okay, we kama nimuelewa basi tulia. Okay.
Sio muelewa.
Amber Lulu, hebu niambie, tunategemea lini kuona ngoma yako mpya?
Yaani mambo sitaki kuongelea, yaani sitaki kuongelea, yaani sitaki.
Okay, ndio maisha ambayo mtakuwa mnakutana wewe na Nuh kila siku.
Yaani siwezi, yaani kwa sababu gani? Yaani hawezi kumfananisha yeye na Playzo, yaani yeye na Playzo, taka yeye na Playzo na Playzo. Yaani bwanangu hata mmoja amfikie. Huyu Young Dee mwenyewe yeye amfikie hata kidogo. Kwa kitu gani alichokuwa nacho? Mbona yeye kamwacha mwanamke na miezi 9 kamwacha? Kakimbia nyumba yake. Kwa nini akimbie kwa ajili ya nini kama ni mwanaume kweli? Anaweza kumudu.
Kwa hiyo mtapokuwa mnakutana na Nuh amani inakuwa hakuna.
Hakuna amani. Mimi sina amani na mtu. Tena nimejuta kwa nini hata juzi nimemposti tu kinyimbo chake.
Yo, hii hapa ni break. Itakuwa na muendelezo baadaye kuhakikisha Nuh na Amber Lulu wanaweza hata kufanya ngoma moja kutengeneza amani. Sisi tunahitaji amani iwepo na nimejitahidi, ila naamini nitamtafuta Nuh pia niongee naye after hapo yaisha ya kibinadamu, kwa sababu sio sawa. Hawa ni watu ambao wanafanya kazi, biashara yao ni moja, huyu anafanya mziki, yule anafanya mziki, lakini ikiwa na kuna utofauti tofauti tofauti inakuwa it makes sense. So mi washikaji zangu tu niwaambie, unavyoona ming'aro ambao na shine nayo hapa bwana. Hawa ni washikaji zangu Vunja Bei Fashion Store ambao wako pale Kinondoni Studio, pia wanapatikana Sinza madukani. So wana vitu vya hatari, mzigo umedondoka mpya kabisa ambao unaweza ukaenda kuchukua mzigo wako kwa bei rahisi kabisa na ukaenjoy. Amba njoo nikwambie. Njoo, kuna kitu kimoja nataka. Hivi unajua Vunja Bei pia wana jeans za kike?
Ya, najua kwa sababu nimeshatembelea pale zaidi ya mara mbili mara tatu. Na mimi mwenyewe nikapata za pale jeans kama mbili.
Amber Lulu pia ameshachukua jinzi zake mbili Vunja Bei. So wewe unasubiri nini kwenda kuchukua jinzi zako pale Vunja Bei? Pia kuna masnika na t-shirt, afu ukimaliza dondoka zako kwa Azizi International. Wanapatikana Mikocheni pale zamani la Fiesta kwa ajili ya ming'aro fulani, watoto wazuri wako pale. Kuna mtu ukifika uliza tu Pendo atakung'arisha na utaenjoy sana. Mimi ni Simple kama nilivyokuambia. Yes, next time yo.